Hii leo tunatazama simsim, mmea ambao unatikisika kwenye kamera. Simsim ina sehemu mbalimbali. Kwanza kabisa majani. Majani yake ni rangi ya chanikiwiti. Kazi ya majani ikiwa rangi ya chanikiwiti, ikiwa na ile chemchemi ya klorofili ni kutengeza chakula. Watu wakikosa, ukiona watu wanagoma, huwa wanabeba majani, ishara kwamba hawajashiba. Pili, simsim pale juu kuna maua, maua ambayo kwa mmea wa simsim rangi yake ni nyeupe na mimea mingine huwa ina rangi tofauti tofauti ya maua. Kazi ya maua ni kurembesha, ila baada ya maua kutanuka ikapotea, maua hubadilika na kuwa tunda. Siku ya wapendanao tarehe 14 watu hupeana maua ambayo kazi yake inapaswa kuashiria kwamba baadaye upendo huo unapaswa kuzaa matunda. Na chini kabisa kwenye ardhi au kwenye mchanga, mmea wowote uwe ni simsim au mmea wa mkishamvu au hata ule wa matomoko huwa unashikiliwa na mizizi. Kazi ya mizizi ni kuleta maji pamoja na virutubishi vingine, kuonyesha kwamba mmea unatoka mahali fulani. Ile uzuri au ule uzuri tunauona kwa mmea huu unatokana na kazi ya mizizi. Hivyo basi unapoishi au tunapoishi kama binadamu, kila mmoja ana kazi yake na kila sehemu huwa ni muhimu. Kutoka kwa simsim twajifunza mambo mengi. Siku njema.